The year
Leta baba.
is 2013.
Leta baba.
Mwanangu, nyakati hizo bado sina jobu.
Ehe.
Kazi yangu naopiga ni kazi ya tuktuk Mombasani pale, Mombasa Island.
Wakati huo. Ndio. Ndio.
Bosi wangu wakati huo ilikuwa mchana napiga mjengo, usiku napiga tuktuk.
Hulali.
Kaka natafuta hela. Kwani nadhani Sleep is for the Wicked imeanza nikija Muzaiga? Sleep is for the Wicked ilianza kitambo 2011 kule.
Jana niliwaambia mwamshie huyo jamaa andike sleep is for the wicked.
Niliona.
Manake umetuchezea kwa muda mrefu.
Sikufanya, ilikuwa nataka uonekane muongo. Ndio maana sikuposti.
Niko sure ulikuwa unataka kuandika.
Nilivyoona tu umeweka nikasema siandiki.
Sasa Wakenya wakasema, oh, kumbe hivi ndio Billy wanatudanganya. Ehe.
Kaka, nilikuwa napiga tuktuk pale, naingiza ilangu vizuri kila usiku, alafu naenda zangu kulala kama 2-3 hours, naingia mjengo kuroga zege.
Ndio. Ndio.
Usiku huo bosi wangu nimebeba beba mbeba beba, ikafika mida ya saa 9.
Ndio.
So nishakamilisha, nimebwaga mteja feri, narudi zangu wapi? Home Bamburi.
Bamburi kule. Ndio.
Kaka, nimefika pale Kasabii,
Casablanca.
mtoto wa kike akanipiga mkono,
Ehe, ulipopigwa mkono ukafanyaje?
nikasimama.
Ndio.
Make si amesimamisha tuktuk hivi, oe oe oe
Ndio.
oe, naenda Mshomoroni.
Mtoto wa kike huyo.
Mtoto wa kike huyo.
Okay.
Kaambia Mshomoroni 500. Ah bwana, nifanyie shilingi 300 nawe.
Kamwambia panda.
Ongeza 50, akaongeza 50, nikamwambia panda twenzetu.
Ehe.
Kaka, mtoto nyanga nyanga, amelewa mbaya.
Mtoto amelewa na ameloa.
Ameloa mbaya mtoto.
Ehe.
Mwangalia hivi, mtoto ameloa, ameloa, amenyeshewa na pombe. Mtoto ameloa, ameloa. Kaka, rrrr, piga pale Nyali Bridge, nikaingia na pale ile shule ya Beans pale, mimi nanyosha, niko sasa hiyo hapo tuko pale dog section sasa tunaenda.
Ndio. Ndio. Pale Kongowea pale.
Kongowea ashaingia pale dog section, tunaenda sasa Mshomoroni.
Ndio.
Sijafika kwa Mary Kagendo,
Ehe.
majamaa wakatupiga mkono, watu sura mbaya, Steve Boy handsome.
Ehe.
Mwanangu nini na nini na nini, nikaona kwamba wanaongea mtu wa kike, wanamjua, wanadiskasi. Na wakati huo wakidiskasi, mimi nilikuwa nimeenda kumchukulia change. Nikirudi napata wanamnyang'anya kipochi chake. Kasema sasa hapa tabu gani nimejiletea? Nilikuwa nishafunga vizuri, nenda zangu nyumbani, tabu gani hizi?
Nilikuwa naenda yangu nyumbani. Ehe.
Tuna kika analia, wezi hao wananiibia, wezi. Nikamwambia jamaa mwacheni mtu wa kike, mimi nimekuja kumbwaga tu nini na nini. So nikiingia kwenye tuktuk, mtu wa kike pia kazama kwenye tuktuk. Naambia wewe si umefika? Ati ni wewe utanyang'anya mara ngwa, wakachukua kipochi.
Ah.
Mwanangu mimi na mtu wa kike jwa, tukarudi zetu sasa, turudi zetu wapi? Nyali Bridge kule. Pita tunarudi, nikaingia njia ya Kongowea.
Pochi lilichukuliwa.
Pochi ikachukuliwa na yule jamaa.
Akatwa na pochi moja. Ehe. Endelea baba, hii story mpaka ikamilike. Tutoke hewani sisi.
Kaka, sasa anambia sasa itakuwaje sasa, angalia nipeleke mali fulani ili niongee na ndo najua watu kule, sijui watu.
Ehe.
Kufika kule mwanangu si kwake.
Alikuwa anapata nini huko Mshomoroni? So akaibiwa njiani.
Ehe.
Akakotuma mahali kwengine.
Akasema bwana nipeleke ndo najua watu kule, maana sasa nitafanyaje? Sina simu, sina kipochi, sina nini.
Ulimpeleka wapi?
Mwanangu sasa tumeshika barabara ya Barisheba Kisauni.
Tasema tu. Ndio.
Nieki hapo Shelemba hapo. Kaambia sasa itakuwaje usiku huu mtu wa kike na nini?
Ndio.
Kasema basi wacha nifike hapo Bamburi mwisho mwanangu, nichukulie chips kuku. Si wajua pale ndio ninio pale.
Pale mwanangu panapikwa kuku ajabu.
Niingie zangu kwenye chumba nene nikalale.
Ndio.
Kufika pale mwanangu, wanaambiwa wale masela, kwa sababu wenzio niko peke yangu.
Ehe.
Naona leo na shemeji kaka.
Hii story ni familia sana.
Naona leo. Naona leo una shemela.
Hii story naijua sana. Ehe.
Nikamwambia
Msikilizaji, ukidanganya nitakwambia umedanganya, lakini hii story naijua sana. Ehe.
Unajua mwanzo mwisho.
Naijua mwanzo mwisho. Ehe.
Kaka, naona leo na mzoga leo. Kaambia tulieni jamaa.
Ndio. Ehe.
So unaitisha peke yako na una mzoga?
Ndio.
Sasa mtu wa kike anaitwa mzoga. Hebu imagine, mtoto wa kike wanamuita mzoga.
Mzoga.
Hai.
Sasa nikamuuliza, "Oye, utakula nini?" Ndio kaniwekee chips mayai.
Anataka chips zege. Ehe.
Sasa kaka nikafikiria. Anasema hizo story za Bili, yani hata bila kugusa jaba stimu zinapanda. Kaka nikachukua. Sasa nikamwambia sasa nikushikisha wapi? Acha angalia kakangu, mimi naomba tu.
Ndio.
Naomba tu.
Ndio.
Nipeleke kwako.
Kwa leo.
Kwa leo tu, kwa sababu sina simu, sina pesa, alafu kesho unipatie tu shilingi 50 nitafika.
Yaani leo utakuwa zaidi ya Dedan Kimathi, utakuwa umenikomboa kutoka kwenye minyororo ya wakoloni.
Mwanangu nikafikiria.
Najua hii story msikilizaji.
Kamwangalia mtoto wa kike, ye mwenyewe amelewa.
Anachukua mpira pale. Anaweka pale katikati ya uwanja.
Nikimwacha peke yake blanda.
Anapiga pasi ya kwanza pale.
Ikabidi mwanangu nimpeleke nyumbani.
Anamwangalia upande wa pili kule. Piga ndefu.
Msikizaji Amope koma mi fast quick.
Chemi chemi za uongo. Mwanangu unasema ukamchukulia chips zege.
Ikabidi kama binadamu mwema, maanake mtu wa kike akashaibiwa kipochi, pesa na simu ana, hata mbele za Mungu itakuwa ni hatia kubwa sana nikimwacha mtoto barabarani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni dhambi ambayo sitasamehewa hata na Mungu, ndugu yangu, nikitangulia mbele za haki.
Ndio.
Nikasema tu madamu ameniomba na pale chumbani niko na kitanda na niko na kiti, so mimi nitalala kwenye kiti, yeye atalala kwenye kitanda.
Naam. Ndio. Kitanda.
Heshima tu, unajua ndugu yangu.
Wakati huo na single room.
Mwanangu nina chumba tu.
Okay.
Nilikuwa nilipa shilingi 1500 na kuilipa shida.
Pale Bamburi.
Kupata 1500 shida.
Pale ndio, yani hapo ndio sitting room, ndio dining, hapo ndio kitchen, ndio bedroom.
Ndio kitchen, ndio kila kitu.
Leta baba.
Kaka tukaingia na mtoto chumbani akajibwaga kwenye kochi.
Ehe.
Sasa mimi nikaenda kuoga. Kama kaida yangu nikiingia kwa nyumba lazima nioge mwanzo nije nikae nile.
Okay. Ukakoga.
Nikaenda nikakoga freshi, kanifunga tele yangu freshi, nikaja.
Ndio. Uko sure nilikuwa tabia zako ama kwa sababu kuna mtu wa kike ndani?
Tabia zangu mwanangu mimi ever clean.
All right.
Good boy.
Okay.
Handsome by the way.
All right.
Home and away. Kaka nikamuuliza mtu wa kike sasa, vipi utakula nini? Ati mimi kabla nile kaka lazima nipige mswaki.
Ehe.
Sasa nikajiuliza nimpe mswaki wangu? Kashindwa. Nifanyeje? Kaka basi mtoto akapiga mswaki.
Ukampa mswaki akapiga.
Nikampa mswaki. Kaka mtoto akapiga mswaki.
Mswaki goja. Mswaki mswaki.
Kaka mtoto akapiga mswaki. Bro, mtoto akapiga mswaki. Alivyomaliza kupiga mswaki, akatema kwenye sinki.
Ehe. Ehe.
Sasa mimi nikamwambia, mimi pia kabla nile lazima mpige nyumba deki. Kaka nikapiga deki. Kaka nasemaje? Kaka nikapiga deki.
Ehe.
Kona tu kona, katikati kando.
Ukaipiga. Asanta. Baada ya deki
Kaka nikapiga deki.
deki.
Si kama tunaelewana ndugu yangu.
Vizuri.
Hii ni Radio 47.
Huyo ni Amope msikilizaji. Amope siku zote amezoea kulala na binamu yake chumbani, wasijue wazazi nyumbani. Siku hii zikapotea stima, Amope akaona leo kwa chumba cha binamu naenda nikiwa uchi.
Kwa mpigo.
Amope akavua nguo zote akiwa chumbani kwake, akanyatia akanyatia, akifanya hivi anajipata kwenye chumba asijue si chumba cha binamu.
Chumba cha nani?
Mara pap stima
Zikarudi.
anaulizwa na mjomba, hivi unafanya nini kwenye chumba changu ukiwa uchi? Asema mjomba, nilikuwa nimekuja kukuaga naondoka. Anaambiwa unaondoka ukiwa uko uchi namna gani? Asema nguo zote ninazipaki kwenye begi, niko tayari kwenda nyumbani.